Niite Jijolino Silence, ikiwa mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na leo nipo kwenye session ya shooting ya video ya Joyless, lakini pia nimekutana na mwamba, mtu ambaye amehusika kwenye videos nyingi sana za wasanii hapa nyumbani kwetu, na si mwingine ni huyu ambaye niko naye. Ni aje kaka?
Safi.
Kama kawa, Maarufu nani?
Kama kawaida. Juma ndio jina langu.
Juma.
Ndio jina langu hilo hilo, ndio jina maarufu hilo hilo.
Sawa, always tumekuona umekuwa ukihusika kwenye videos nyingi sana za wasanii akiwemo Dick Real, lakini pia nimeona kama kwenye video pia ya Nyago ulihusika Mbili za Nyago Man.
Mbili.
Siri kubwa ni nini ya wewe kuhusishwa always kwenye video za wasanii?
Kujituma tu.
Kujituma.
Kuishi na watu vizuri.
Okay, always unakuwa unaonyesha kidali, ni kwamba unaishi nao kama bouncer wao au ni lifestyle ambayo ni uonekani tu kwenye video kama modo wa video?
Hapana. Ili uende pale inabidi kwanza uitwe na script inakuwa inapangwa na wale director, alafu anaona hapa kuna faa mtu fulani, hapa kuna faa fulani. Sasa katika hiyo ndo maana katika zile ambazo zinakuwa zinanihitaji naitwa hivyo, naenda kufanya kazi. Ni kazi.
Sawa. Ni always unakuwa unafanya kwenye videos na like, kwenye maisha mengine ya kawaida unakuwa tu upo au kuna ajira nyingine au kitu kingine ambacho unakuwa unakifanya?
Sio tu kwenye videos. Maana mara nyingi huwa kwanza nahusika kwenye sherehe. Kwa kama mlinzi, kama usalama pale, mlinzi wa sherehe ya. Unajua kitu cha kwanza kwenye sherehe ni usalama, ni ulinzi. Ya, kwa sababu umealika watu pia wametoka pembe tofauti tofauti, wanakuja kusapoti. Kitu cha kwanza ambao wanahitaji pale ni usalama. Alafu zingine service baadaye. Service ya usalama kwanza. Ya, ndio maana mara nyingi wanahusika zaidi sana. Ya, na ndio kitu ambacho nafanyaga mara nyingi sana. Ni usalama kwenye sherehe tofauti tofauti.
Okay. Unapoitwa na mtu kuja kufanya kazi, ni kitu gani ambacho unakipendelea cha kwanza yule mtu aanze nacho ili ukubaliane na kazi yake?
Cha kwanza na kwa gani tunaelewana kwanza bei. Pia alafu tukielewana bei kuna yani tunakuwa tunapanga, tukielewana bei kuna nani advance ambayo anatoa, alafu itakayobaki nakuwa nachukua sherehe ikishaisha. Ya, ndio sinakuaga.
Sawa.
Ya, na maana tunaoga ananiambia mimi utanifanyia hiki na mimi namwambia utanifanyia hiki. Ya, kila mtu anakuwa na masharti yake.
Sawa, ushikaji wako wewe na Diki ni aje? Kwa sababu ni kama siku ngapi hivi nilikuwa nikiwa paparazi na nikawaona pamoja. Ushikaji wako na Diki ukoje?
Ah, uko sawa, tuna mahusiano mazuri. Ya, kwa sasa niko hapa. Niko hapa kwa Diki, lakini sio kusema eti kukipatikana tena nyingine kule siendage, hapana, naendaga kama hapa sijashikwa sana, kitu cha maana sana. Lazima nikiitwa sehemu nyingine naenda tu kufanya kazi, yeye mwenyewe anaelewa hilo.
Sawa. Akitokea mtu anataka kufanya nawe kazi, huwa unamchaji kiasi gani?
Ah, hiyo inakuwa inalingana na maelewano, inakuwa inalingana na maelewano na kazi yenyewe.
Mtu gani ambaye msanii wa tabia gani au aina gani wewe huwezi kufanya naye kazi kabisa?
Nishaangaliaga eti msanii wa aina gani siwezi nikafanya naye kazi. Cha muhimu kwangu inakuwa ni pesa. Yeah. Yeye awe na tabia mbaya ni zake, maisha ni yake. Mimi chenye nakuwa nazingatia ni pesa tu. Kwa sababu hakunaga mtu ambaye anafanyaga naye kazi bila kosa kulipa pesa.
Ni changamoto gani ambazo ushawahi kufika location umejiandaa vizuri afu ukakumbana nazo zikakutoa kwenye mood?
Bon, haswa sherehe nyingi za hapa kwetu unakutana vijana wanapendaka sana kulewa. Sasa haswa unakutana na kijana ambao unajuana naye labda uko sawa. Sasa analewa huko pale. Sasa unaangalia sasa nikimzingua. Anakuwa kama vile yani hiyo inakuwa ni changamoto kubwa, lakini mara nyingi nakuwa napata hizo lawama. Bora nipate hizo lawama kuliko kazi iharibike. Ya, bora unione mimi mbaya lakini usiniharibie kazi. Ya, kwa sababu naonaga mitaani mitaani hivyo vya nini nje ya kazi kwa. Lakini tukiwa kazini lazima uheshimishe sheria, uwe baba yangu, uwe kaka yangu, uwe mama yangu, heshimisha kwanza sheria hiyo sehemu ambayo nilipewa kazi. Afu kama nitakuomba msamaha, nitakuomba msamaha huko nje, tukikutana huko nje. Hiyo ndio sina kwa.
Okay. Kitu gani Juma hakipendi kwenye maisha yake?
Kitu ambacho sikipendi ni vingi, mbona kuhusu nini?
Kuhusu maisha yako na kuhusu kazi yako.
Ya. Swali ngumu hili, sijui nitalijibuje. Ya, kuhusu maisha yangu hakuna kitu ambacho sipendi kwa sababu nakuwaga nakubali kama maisha yangu ndo haya haya.
Okay.
Yani nikipitia changamoto ndo hayo hayo. Yani sio kusema eti sikipendi, hapana, kwa sababu kitu chote kizuri na kibaya kuna namna kinakuwa kinakutufundisha sehemu fulani au kinakuwa kinatutoa kwenye sehemu fulani kinatufikisha kwenye nyingine sehemu fulani hivi. Na maana kuna kitu ambacho nakuwa nakichukia kwenye maisha yangu.
Okay. Ni kauli gani ambao ushawahi kuipokea ikakukatisha tamaa au ikataka kukukatisha tamaa kabisa?
Kwenye maisha yangu? Hakuna.
Eh?
Hakuna. Kweli. Hakuna. Unajua nikwambie kitu?
Okay.
Watu walipewa midomo ili waongee.
Yeah.
Ya, kwa hiyo wewe usijali na wanaongea nini. Cha muhimu kwangu ni mimi natarajia nini, malengo yangu ni yapi. Kwa sababu naona kama wewe hauwezi ukanifanya mimi nifikie malengo yangu. Hapana, wewe una maisha yako, una malengo yako. Mimi na maisha yangu na malengo yangu.
Hakika.
Kwanza naona mtu akiniambia hivyo, naona kama yeye ndo ana akili. Kwa sababu gani? Wewe kuliko focus na maisha yako, una focus na maisha yangu kweli? Na maana kuliko muda mchache ambao tunaishi kwenye hii dunia, yani uwekeze kwenye maisha yako wewe.
Hapana.
Wewe unaishi ili uniangalie mimi. Naona kama wewe ambao unaongelea hivyo ndo ana akili. Lakini kingine pia si wote ni binadamu, tuna makosa. Ya, ina maana naweza nikakosea hapo na niambia hapana Juma, hapo usifanye hivyo, ungefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi.
Okay.
Ushauri ni sawa. Au Juma pale hapana, umekosea pale. Ungefanya hivi inakuwa sawa.
Okay.
Ya, hivyo vyote ndio hivyo.
Sawa.
Lakini kunikatisha tamaa mtu hapana.
Hapana.
Hata aongee ni yake tu.
Okay. Kuna vijana ambao wao hawawezi kufanya kazi ngumu, laini, lakini wanatumia mdomo, almaarufu tunawaita machawa, si ndio? Unashauri nini watu kama hao?
Mimi nahisi na ushasema ni uchawa. Labda na hiyo ni kazi. Kazi ni hicho kitu chochote ambacho kinakulipa. Labda wewe wapo wa nje hauwezi ukaona anapata faida gani kwenye uchawa wake.
Yeah.
Ya, lakini kama ni yeye ndo anajua kwa nini anafanya vile na faida anazozipata kwenye ule uchawa wake. Lakini kwa vijana, mtu ni kazi, mtu ni kazi, lazima ufanye kazi. Usione eti usifikirie tu watu watanisemaje. Hapana. Wewe mama, focus kwenye malengo yako. Mimi nikienda pale mara nyingi ndio kitu ambacho nasemaga sijawa. Sidhani kama nishawahi kwenda kwenye sherehe eti mimi nimelipia sherehe. Hapana, naendaga kusherehe kwa sababu nimelipwa. Na hiyo unakuta sasa na zile service ambao wengine watapata wale ambao wamelipa na mimi nazipata.
Okay.
Unasikia?
Okay.
Kwanza hata kumzidi yeye. Kwa sababu ni kitu ambacho nikisema mimi nataka mletee hiki, wanaletea hicho hicho. Kwa sababu unajuaga kama ugumu wa ile kazi ambayo tunafanyaga. Kwa hiyo si naruhusu kila kijana, sio kijana tu na mtoto wa kike. Piga kazi, tafuta pesa. Hii dunia inahitaji pesa. Ya, inahitaji tufanye kazi, ndio hivyo.
Okay.
Kazi mbele, vingine baadaye.
Sawa. Kitu gani ukitaka kutoka kwenda kwenye sherehe au kwenda kwenye video shooting ambao umepewa mwaliko, kitu gani cha kwanza ukiamka asubuhi unakumbuka kukikumbuka kwamba lazima niende na kitu fulani au lazima nifanye kitu gani, kitu fulani?
Cha kwanza nakuwaga ni mazoezi.
Okay.
Ya, nakuwaga najiandaa kimwili na kiakili.
Okay.
Kwa sababu najua watu ambao naenda kukutana nao huko ni watu wa tabia tofauti tofauti. Ya, labda nitakasirika huko, nitafanyeje? Ya, ndo sina kwa cha pili nakuwa nifanya mazoezi.
Okay.
Ya, lakini pia na akili nakuwaga naiandaa.
Sasa Sawa.
Ya, ndio hivyo.
Juma umesema kuna vitu ambavyo hakuna mtu ambaye hakuna kitu ambacho wewe unakichukia kwenye maisha yako. Ni kitu gani hasa unakipenda sana kwenye maisha yako?
Kitu ambacho nakipenda kwenye maisha yangu ni kuwa mimi kwanza.
Okay.
Ya, kwa sababu nakuwaga na ile self confidence ya hali ya juu.
Ya hali ya Okay.
Nakuwaga najiamini mimi. Sijui kama mnajua kwenye vijana wengi ambao tunafanyaga nayo kazi moja, kama wengi waliingia kwenye hii kazi, haswa mimi ndo niliwakokota.
Okay.
Lakini hapo pia utakutana labda ananizidi mwili, labda ananizidi mazoezi, tukiwa kwenye mazoezi kabisa ananipelekesha. Lakini kuna sehemu tu ambayo atanikubali, hapana. Lakini hata kama namzidi mwili Juma, hata kama namzidi hiki, kuna kitu ambacho anakizidi. Kama nimeanza hiki kitu, kama nimeweka nguvu zangu nyingi kwenye hiki kitu, Juma pia anachangia.
Okay.
Ya, ina maana nakuwaga ni mtu wa kuwatia moyo wengine. Ah, tufanye hivi, fanya hivi. Na mazoezi ya gym sio tu eti sijui kadem fulani ambao unaishi nako pembeni kakukubali, labda wewe uonekane mwamba, hapana. Fanya kila kitu kwa faida, ambayo ile faida ambayo kesho utaikumbuka, ah, kwenye hiki kitu fulani, kwenye mazoezi nilifaidi kitu fulani.
Okay.
Ndio una kitu ambacho nakuwaga najikubali, maana kule kujikubali na kufanya mwingine ajikubali na yeye.
Ya, ni kitu ambacho nakuwa nakipenda sana kwangu.
Sasa waambie neno moja mashabiki wa Mauzo Classic TV ambao pia ni mashabiki zako ambao wamefuatilia kazi nyingi ambazo umezifanya na wamehudhuria pia kwenye sherehe nyingi ambazo wewe umesimama pale kama guard.
Sawa, asante sana. Nishukuru kwanza wote ambao washawahi kufanya kazi na mimi, ambao washafanya. Unajua kwenye maisha ni kusapotiana.
Hakika.
Ya, usidharau kile au ule, kwa sababu kile kidogo chake kile kitakusapoti wewe mkubwa kwa hali fulani. Unasikia? Kwa mfano, unaona hii nguo? Labda aliyetengeneza hizi nani za ku nani hizi nguo alikuwa mtu mwenye ujuzi sana, lakini labda huyu mwenye alinani alishona hapa ni mtu wa kawaida sana.
Alishona
Ina maana huyu mtu wa kawaida alichangia kwenye huyu mtu labda mwenye tunaona anaweza akawa na akili sana, lakini huyu ni wa akili kidogo. Ina maana kwenye maisha ndio kisa nakuaga. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wote ambao washawahi kufanya kazi na mimi, watu wote ambao washawahi kuniamini kwenye kazi na muendelee kuniamini. Kingine niwaambie wote hawa ma promoters wa wasanii, sijui wa masherehe nini. Ya, mtukumbuke na sisi. Sherehe kitu cha kwanza inakuwaga ni usalama wa sherehe. Kwa hiyo mtukumbuke, Juma yupo, ukinihitaji namba zangu zipo, kila msanii ana namba yangu. Sidhani kama kuna msanii mkubwa hapa kambini ambaye hana namba yangu. Watu wengi wana namba yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, nawashukuru sana, lakini pia muendelee kufuata Mauzo Classic TV. Ya, ili uendelee kupata vitu kama hivi, usihadisiwe, upate mwenyewe live.
Okay, bana, mimi nimechill na Juma, tumepiga story fupi lakini tamu ambayo leo nimeona nikuletee kuhusu yeye na kile ambacho anakifanya. Always tunakuwa tukimuona kwenye videos, anaweka videos ambazo zinashutiwa hapa nyumbani kuweza kushine na ana muonekano fulani hivi amazing sana. Mimi nitaanza mazoezi, wewe je? Eh bana, niite Jijoleno Starlings, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Nyuma kamera ninaye J Modo ambaye always ananifanya mimi niwe kama mimi, niweze kuonekana kama hivi. Usikose kusubscribe, like na comment, lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata updates ambazo ni za kijanja zaidi. Wajanja tumehamia area hii, tukutane next time, chao.